Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tupo na ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu anayeitwa Cesar. Na katika ushuhuda huu utapata kujifunza mambo mengi ambayo Mungu amemwonyesha mtumishi huyu kuhusiana na siku za mwisho. Nikusii uendelee kushare zaidi shuhuda hizi na watu wengi zaidi, ili jumbe hizi ziwafikie watu na Mungu aendelee kukubariki. Nilikuwa nikilia katika mwezi huu katikati ya Oktoba, na Bwana alizungumza nami akaniambia, utazungumza na kanisa na utasema maneno kwa ajili ya kanisa. Nataka useme wala usinyamaze wala usiogope, maana nitakuwa pamoja nawe. Hii ilitokea alfajiri ya tarehe 19 Oktoba 2018. Ninatoa ujumbe huu kwa kanisa na vijana ili waelewe kile ambacho Bwana anataka kutoka kwa vijana na kutoka kwa kanisa lake. Ninashare ujumbe huu na wewe nikitumaini kwamba nawe utashare na marafiki kwenye Facebook, YouTube na ndugu wote wa kanisa. Ujumbe huu ni wa kutia moyo ambao unaweza kukusaidia katika maisha yako ya kiroho. Bwana alizungumza nami na kusema, ndani ya kanisa langu kuna watu ambao wanasikiliza muziki wa kidunia, wanafuatilia waimbaji hawa kwenye televisheni, redio, kwenye mitandao. Hata hivyo nyimbo zao huchochea ushawishi, wanaimba mambo ambayo hayalijengi kanisa. Bwana alisema. Na bado kuna waimbaji wengi zaidi ambao wanaimba nyimbo za Kikristo, lakini wao ni wa dunia. Kanisa linawafuatilia waimbaji hawa wote wa Kristo wakiwapeleka kwenye uovu daima. Bwana alisema, nataka uzungumze nao na kuhimiza kanisa kugeukia njia ya zamani ili kurudi kwangu. Mimi ni yule yule jana, leo na hata milele. Haya ni maneno ambayo Bwana alisema mwanzoni mwa mwezi. Utaliambia kanisa langu liache mambo ya dunia, liache mambo yanayodhoofisha. Waambie wapige magoti na kunililia, na mimi nitawasikia. Waambie waimbaji hawa wa kidunia kwamba huu ndio wakati ambao wanaweza kutubu na kuokolewa. Kuna maisha baada ya maisha haya duniani. Zungumza nao na uwaambie kuwa ninawapenda wanadamu. Niliwaumba kwa sababu ninawapenda na nilitoa maisha yangu kwa ajili ya binadamu. Waambie waache dhambi zao. Tazama ni uharibifu kiasi gani umefanywa. Mara Bwana akaanza kunionyesha waimbaji hawa kidunia. Bwana alinionyesha maisha ya watu hawa mashuhuri. Bwana alisema, wanajifanya kuwa na furaha lakini hawana furaha. Angalia jinsi wanavyopata pesa nyingi, tazama jinsi wanavyokosa furaha, ndivyo wanavyozidi kupata umaarufu mwingi. Nilianza kutazama maisha ya waimbaji wao wa kidunia, na waimbaji wa kila aina walionekana kwenye television. Bwana alisema, wamefanya maagano na kishetani. Katika maono niliona jinsi malaika wa giza amewapa umaarufu, mali, pesa, wanawake. Amewapa vitu vingi sana, lakini Bwana akasema, utawaambia kuwa kuzimu ipo na ni mahali pa mateso. Ikiwa hawatajuta na kuja kwangu, watakwenda kwenye sehemu ya mateso bila mimi na bila kuwa na tumaini. Nilianza kutazama maisha ya waimbaji wa Kikristo na wa kidunia, na niliwaona wale waliodaiwa kuwa ni Wakristo, lakini hawakuwa wameokoka. Walikuwa wakihitaji pesa na umaarufu. Walipata na walifurahi kwa sababu walisema tuna pesa nyingi na umaarufu. Niliona kwamba walifurahi sana kimwili, lakini kihisia, moyo katika mahangaiko yao wakahisi utupu. Niliona mioyoni mwao wakisema, nina kila kitu lakini sijisikii vizuri ingawa pesa ninazo, wanawake, umaarufu na utajiri. Walikuwa na vitu vingi sana lakini hawakuwa na furaha. Niliona jinsi walivyokuwa watupu ndani. Hawakuweza kuwa na furaha zaidi. Walikuwa na mali zote za kidunia ambazo shetani amewapa. Hakuna kilichowafurahisha waimbaji hawa.
Hao ndio wanaoteseka sana baada ya kuuza roho zao na baada ya kufanya maagano ya kishetani ya mali, vito, pesa, magari ya kifahari, vitu vingi sana hapa duniani. Lakini Biblia inasema inamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote lakini akapoteza roho yake? Bwana alisema. Kulikuwa na mwimbaji wa muziki wa kidunia ambaye alikuwa amefanya mapatano na shetani, lakini aliacha kila kitu ili kuja kwa Bwana. Alikuwa Hector Luis Delgado Roman, ambaye zamani alijulikana kwa majina yake ya kisanii Hector El Father na Hector El Bambino. Aliacha kila kitu na alikuwa amenifuata mimi na kuangalia kile kilichotokea alipokuwa miguuni mwangu. Nilimpokea na kumkaribisha na sasa ananitumikia duniani, analeta nafsi kwangu. Sasa amejitolea kwa ajili yangu pekee na hafikirii kutumikia dunia tena. Mkutano wa Lucifer. Bwana alinionyesha mambo ya kushangaza, na nilipokuwa nikiomba na kulia asubuhi hiyo, niliona waimbaji hawa wa kidunia, wao ni maarufu, na wanashangaa jinsi waimbaji hawa wa kidunia wanavyozalisha faida kubwa inawafanya wawe maarufu. Kwa kweli, nyuma ya kila wimbo, nyuma ya kila album ambayo waimbaji hawa walitoa, kuna giza la kushangaza. Bwana alinipa maono haya ambayo yalithibitisha kile ambacho watu wa zamani wa shetani wanasema. Kumekuwa na makuhani wengi ambao walikuwa wakimtumikia shetani na sasa wameacha, wamekuja kwa Kristo na sasa wanawaambia ulimwengu kwa usahihi kile walichokiona. Wakati Bwana alipofungua macho yangu katika maono haya, niliwaona waimbaji hawa wa kidunia wa reggae, waimbaji wa nyimbo za kidunia ambazo wanaimba wanamuziki wa kidunia uliotolewa kwenye redio na television. Wanaimba maelfu ya nyimbo. Nilikuwa nikitazama kwa macho ya kiroho watu mashuhuri wa shetani wakitoa kafara nyingi. Katika kusanyiko huu niliona kafara za watoto na kafara za wanyama ambazo zilitolewa kwa mapepo waliokuwa pale. Niliona jinsi walivyokuwa wakimbeba mtoto mchanga mwenye umri wa miezi michache hadi kwenye madhabahu ya kafara. Kulikuwa na wengi wa waimbaji hao. Kulikuwa pia na makasisi wa Kikatoliki. Niliona wengi waimbaji hao wa Kikristo na waimbaji wengi wa muziki wa kidunia walikusanyika mahali hapa, wakaleta watoto ambao walikuwa na umri wa miezi, sijui wamewatoa wapi, lakini nilikuwa nikishuhudia mila hii ya kutisha na ya kuua watoto. Wanaweka watoto wachanga kwenye meza kubwa sana. Nilimwona mmoja wa makasisi wa Kikatoliki akifika kwenye madhabahu na kuanza ibada ya kutoa kafara. Padri alimchukua mtoto ambaye hakuwa na msaada. Niliona ameanza kumuua mtoto yule aliyekuwa akipiga kelele kwa wasiwasi. Mtoto hakuweza kufanya chochote kuokoa maisha yake. Hakukuwa na lolote ambalo angeweza kufanya ili kuokoa maisha yake. Wakati huo huo, niliwaona wale waimbaji wanaodai kuwa ni Wakristo na wale wanamuziki wa kidunia wakicheka kwa sauti. Walikuwa wakicheka na yule kijana alikuwa analia tu, na mimi nilikuwa nalia pia. Wakati huo nilimuona kasisi akitoa dhabihu ya binadamu kwa kumuua mtoto mchanga kwa kisu kinachoonekana kama wembe. Sijui ni kisu gani hicho, lakini kilikuwa kikubwa na kirefu sana. Baada ya kuwaua watoto hawa, kasisi huyu alikata mioyo yao na kuitoa mioyo hiyo. Na nilimuona mmoja wa watu mashuhuri wa mziki akiingia mbele, na nikaona ameuchukua moyo ule na kuula na kunywa damu ya yule mtoto, na baadaye alifanya sala fupi. Alipokunywa damu ya mtoto huyu, kulikuwa na vicheko vibaya sana kwa watazamaji. Walikuwa wakicheka. Wakati huo nilimuona mmoja wa waimbaji akiwa amembeba mvulana mwingine mdogo ili kumtoa kafara. Ni wakati wa huzuni na uchungu sana. Nilimwona mtoto asiyeweza ambaye hakuweza kufanya lolote kuokoa maisha yake. Kilichonishangaza ni kwamba huyu alikuwa mwimbaji wa nyimbo za Kikristo. Katika kusanyiko huu, waimbaji wa kidunia na wa Kikristo walikuwa wakitoa kafara za watoto kwa shetani. Bwana akaendelea kusema, tazama, hivi ndivyo wanavyofanya.
Hivi ndivyo wanavyofanya ili kupata umaarufu na utajiri. Watoto wengi wanatolewa kafara kwa shetani ili watu hawa wapate umaarufu na mali, ili wapate dunia nzima, na shetani anawapa kila kitu. Lakini kwanza wanaleta albamu zao za mziki na nyimbo zao moja kwa moja kwa shetani. Albamu hizi wasilishwa moja kwa moja kwa makuhani hawa ili iweze kubarikiwa moja kwa moja kwa shetani. Kwa kweli si baraka, bali ni laana. Bwana alikuwa akiniambia ni laana. Anachotoa shetani kimelaaniwa kwa sababu utajiri wao na bahati zao hazijulikani. Bwana akasema, umeona kila kitu na utasema kila kitu nitakachokuonyesha. Bwana alikuwa akiniambia usiogope. Ndugu, huu ulikuwa wakati wa kutisha ambao nilikuwa nikitazama mastaa hawa, jinsi walivyokuwa wakiwabeba watoto waliozaliwa miezi michache na kuwatoa kafara. Lakini Bwana akasema, roho za watoto hawa si za shetani, nafsi ni yangu, kwa sababu ni watoto wasio na ulinzi, watoto wasio na hatia, hawajui dhambi, na wao ni wangu, miili yao inaniuma. Hiki kilikuwa kitu cha ajabu sana ambacho alinionyesha. Bwana alisema, roho za watoto hawa baada ya kutolewa kafara huletwa katika ufalme wa mbinguni. Ndugu, nataka nikwambie, wakati wa mkutano huu kulikuwa na mapepo wengi sana. Wakati wa mauaji ya watoto hawa, mapepo na waimbaji walikuwa wakicheka kwa sauti. Bwana akasema, utataja majina ya waimbaji wa kidunia ambao nimekuonyesha katika maono haya, na usiogope. Bwana alisema, nitakulinda. Watu wanakuambia nini haijalishi. Utaenda kuliambia kanisa langu kile ninachokuambia, kwa sababu ni agizo ambalo ninakupa kuliambia kanisa. Ninachokuambia utanukuu majina ya hawa mastaa wa muziki ninaokuonyesha kwenye maono haya. Katika mkusanyiko huu wa Lucifer nilimwona Catherine Elizabeth Hudson anayejulikana zaidi kwa jina la Katy Perry, Ariana Grande anayejulikana kwa jina la Grande, Jennifer Lynn Lopez anayejulikana kwa J-Lo, Beyonce Knowles, Madonna Louise Ciccone anayejulikana pia kama Madonna, Paulina Susana Rubio Dosamantes anayejulikana kwa ujumla Paulina Rubio. Hawa ndio waimbaji wa kidunia. Pia kulikuwa na Ramon Luis Ayala Rodriguez anayejulikana kitaaluma kama Daddy Yankee, William Omar Landon Rivera anayejulikana zaidi kwa jina lake la kisanii Don Omar, Juan Luis Morera Luna anayejulikana zaidi kama Wisin, na Nick Rivera Caminero anayejulikana kama Nicky Jam. Kulikuwa na jeshi lao, walikuwa ni wengi sana. Bwana akasema, hawa ni waimbaji wa kidunia ambao kanisa linawatazama kwenye television. Kanisa langu linasikiliza muziki ambao hautoki kwa Baba, bali unatoka kwa shetani Ibilisi. Ndugu zangu, kaka na dada, waimbaji hawa wanazungumza tu kuhusu ngono. Wanazungumza kuhusu pornografia, kuwachochea wanaume kupiga punyeto, wanawake kuoana wao kwa wao na kufanya ngono. Mambo haya yote yanatoka kwa shetani pekee. Kuwa makini, waombee watoto wako, waombee watoto wachanga. Ikiona mtoto mchanga, mweke mikononi mwa Bwana, kwa sababu mmoja wa waimbaji hawa anaweza kutuma mtu kuiba mwana au binti, na hutamuona tena hapa duniani kwa sababu ametolewa kafara. Kanisa, mrudieni Bwana, mrudieni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Umekuwa ukisikiliza mziki wa kishetani kutoka kwa shetani. Mziki huo utakupeleka kwenye hukumu ya milele bila Kristo, bila Mungu na bila tumaini. Bwana alisema, ongea na waimbaji hawa wote wa Kikristo ili warudi kwangu, kwa sababu bado wana wakati wa kurudi kwenye njia ya zamani. Waambie wajiondoe katika vitu ambavyo shetani amewapa na kunigeukia mimi, kwa sababu nina kitu bora zaidi cha kuwapa. Nilinunua roho zao kwa bei ya damu yangu. Wamefanya agano na shetani ambaye aliwapa utajiri, mali, umaarufu na kila kitu walichokuwa wakitaka. Lakini wakirudi kwangu, mimi nitawapa kila kitu wanachotaka, na mimi nitawapa kitu bora zaidi ambacho ni wokovu, na nitatengua mapatano yao waliyofanya na shetani.
Liambie kanisa langu lipige magoti mbele ya kiti changu cha enzi, kwa sababu wanasikiliza muziki wa kidunia ndani ya makanisa. Wanasikiliza muziki ambao haunipendezi mimi. Waache kusikiliza waimbaji wanaodai kuwa ni waimbaji wa Kikristo au waimbaji wa kidunia wanaoimba kwa ajili ya umaarufu na pesa. Kanisa liache kusikiliza muziki mwingi ambao shetani ameuweka kwenye mitandao ya kijamii ambao hautanufaisha nafsi zao tena. Amen. Basi huu ni ushuhuda wa Cesar, na katika ushuhuda huu, hii ni sehemu ya kwanza. Nikusii ufuatilie sehemu nyingine inayofuata ili kuendelea kupata mafunzo zaidi ya kiroho na ushare zaidi na watu wengi, na Mungu akubariki.